Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.
Shika hii.
Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamtakia rehma na amani zimfikie kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabii ambaye Mwenyezi Mungu amempa utukufu na akamtuma kwa ajili ya walimwengu wote. Mimi kawaida wananiita Salim Ngugi wa Nyoike.
Mimi hapa ni Deacon Stephen Omondi.
Deacon.
Deacon Stephen Omondi, Legion Maria Church.
Oh, Rejo Maria. Okay, wewe ni Deacon.
Yes.
Asante sana. Haya, swali gani ungependa kuwauliza Waislamu leo? Tumebahatika kupatana na Rejo Maria.
Mimi swali yangu
Naam.
ya kwanza
Lete hiyo ya kwanza.
ni moja tu, na bado nataka tu nijibiwe, niridhike na majibu yangu.
Naam, hiyo lete hiyo moja. Haina shida. Naam.
Yesu kama alikuwa mwana wa Mungu.
Yesu hakuwa mwana wa Mungu kwa sababu Mungu hazai, alikuwa ni kiumbe cha Mungu. Qur'ani 4:171. Alikuwa ni kiumbe cha Mungu, sio mwana wa Mungu. Mungu hazai, Mungu anaumba. Alikuwa ni kiumbe cha Mungu. Hii neno mwana nitakufunza linatumika sana kwa Biblia, ila halimaanishi kwamba ni mwana aliyezaliwa na Mungu. Sikiza habari inasemaje?
Ngapi baba?
Qur'ani 4:171, Surah Nisa. Anaona leo umebeba kitabu kabisa, tutaimaliza vizuri sana.
Kulingana na nyinyi wewe.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Naam.
Enyi watu wa kitabu, msipinduke mpaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ile aliyo kweli.
Enyi watu wa kitabu, asante. Msiongee juu ya Mwenyezi Mungu isipokuwa maneno ya ukweli.
Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
Yesu mtume ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
na ni anaendelea kusema na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu alilompelekea Maryam, na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine.
Qur'ani inatuambia Yesu ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho ya kila kiumbe, kwa sababu roho zote zimetoka kwake Mwenyezi Mungu. Yeye ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu, sio mtoto wa Mungu, kwa sababu Mungu hazai, Mungu anaumba, na anapoumba kile anachokiumba kinakuwa ni kiumbe cha Mungu, si mtoto wa Mungu.
Okay, swali yangu ingine, nasikia Waislamu wanasema Bible is corrupted.
Waislamu gani wamesema Bible is corrupted?
Si kwa sababu kwa nini mnasema Bible is corrupted?
Waulize swali yako,
Kwa sababu Biblia inasema wakati Yohana alikuwa anabatiza Yesu katika River Jordan, the dove ilitoka juu na ilitamka neno ikasema, "This is my son, I'm pleased to him."
si tusome tu. Mbona vitu vyepesi ngapi ngapi tusome? Manake vitu viko vyepesi tu, kama namna ulivyoniuliza Yesu nani, nikakwambia ni kiumbe cha Mungu, Mungu hazai, anaumba. Sasa hii ya kusema dafu imetoka mbinguni ikasema huyu ni mwanangu ambaye nayependezwa naye, kama umeisahau 3:16 kitabu cha Mathayo, tumsaidie.
3:16, mwalimu wangu. Na Yesu alipokwisha kubatizwa,
Si ndio hiyo?
mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake.
Asante.
Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Ndio hiyo
Si limesema huyu ni mwana wangu
ninayependezwa naye.
ninayependezwa naye.
Naam, tatizo liko wapi hapo?
Mbona si mwana wangu? Hii roho ambayo ilisema, is it Yesu ndiye, Mungu ndiye alikuwa anaongea ama nani alikuwa anaongea?
Waandishi wa Biblia hawakusema ni nani.
According to me, according
Sasa hauwezi ongeza Biblia. 22:18 inasema ole wake atakayeongeza.
okay.
Sasa Biblia haijasema sauti ni ya nani. Sasa wewe usiongeze ni ya Mungu, kwa sababu ukiongeza utapigwa mapigo.
Biblia inasema 22:18 Ufunuo wa Yohana, ole wake atakayeongeza maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuongeza mapigo.
Sasa huyu mwenye alisema, according to Christianity we believe yeye ni Mungu.
So Christianity wanaongeza Biblia kwa sababu ndio hiyo, kwa sababu Biblia haikusema ni nani, lakini Wakristo kwa sababu wao ni wasomi kuliko Biblia wameongeza.
Not that.
Kwa sababu hebu rudia andiko, haijataja ni sauti ni ya nani. Sasa wewe ndio umeiongeza ni ya Mungu.
Inasema mwalimu wangu,
Waandishi wenyewe hawakuweka ni ya nani. So nyinyi ni wajuzi kuliko Biblia. Rudia usikie.
na Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua
Mara. Asante. Kwanza ameona Roho wa Mungu akishuka kama hua.
akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikasema,
Sauti haikutoka kwa ile hua, hapana, ilitoka mbinguni. Ikasemaje?
huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Mpendwa wangu. Haijasema sauti ni ya nani.
Sasa
Sasa wewe ukisema ni ya Mungu, maana yake umeongeza Biblia, na Biblia imesema yeyote atakayeongeza ataongezwa mapigo.
sio kuongeza, sio kuongeza, sio kuongeza, tunatumia tu the reality.
Ulijuaje ni ya Mungu?
Kwa sababu ni Mungu ndiye aliyeishi juu hapa hapa juu.
Juu kuna malaika, kuna Enoko, kuna Isaya.
Sasa
Utajuaje nani alizungumza? Kwa sababu sasa hata shetani alikuwa
Hata shetani alikuwa
lakini shetani yako chini sasa hivi.
huko, ni kushuka alishuka.
Unajua hiyo sound imesema this is my son, and by that time imagine Joseph was still alive.
Shetani alikuwa juu akashuka.
By that time Mary was still alive. So who is this person speaking that this is my son, I'm pleased to him? Ni Mungu Bwana,
Sasa ukisema ni Mungu, mimi nitaona wewe ni mjuzi kuliko Biblia, na walioandika Biblia wangekukonsult kwa sababu wao hawakuweka open, wao hawakusema nani, lakini wewe uko Kenya unajua kuwaliko.
sio mjuzi. So unasema
Lakini hii neno mwana limetumika katika Biblia sehemu nyingi. 5:9 kitabu cha Mathayo, mwana limetumika kwa watu wengi sana. Tukufunze hiyo neno, manake naona inakupa tatizo kidogo.
5:9 mwalimu wangu.
Naam, pole pole tu, manake amekuja na kitabu. Hii kitabu tutaimaliza leo na maswali yake inshallah.
Inasema heri wapatanishi,
Sikiza, Biblia inasema heri wapatanishi.
maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Ala, kumbe Biblia pia inasema wapatanishi wanaitwa nani? Wataitwa nani?
wana wa Mungu,
Asante. Wakiitwa wana wa Mungu, wamezaliwa na Mungu? Hii maiki mbona ifanye?
si ati wamezaliwa na Mungu,
Asante. So wanaitwa wana wa Mungu kwa sababu wanafanya kazi ya Mungu.
kazi ya Mungu,
Asante. So Biblia inaita yeyote anayefanya kazi ya Mungu mwana wa nani?
mwana wa Mungu
Lakini Mungu haja.
hajazaa.
Asante sana. Swali lingine sasa leta.
Sasa
Unaona umeanza kufunguka sasa.
unajua tofauti ya kuzaa?
Najua tofauti ya kuzaa na tofauti ya kuumba. Kuumba ni pale Mungu anapoumba kila kiumbe. Kuzaa ni pale mama wanapobeba mimba wanajifungua. Unanipata vizuri eh? So Mungu kazi yake ni kuumba, sio kujifungua watu. Lau angekuwa Mungu anajifungua mpaka leo hatungekuwa hatujapatikana, lakini Mungu ni muumbaji.
Sasa usiseme ile sauti ilitoka juu sio ya Mungu.
Mimi sijasema si ya Mungu, nimesema sijajua, Biblia haijataja ni ya nani.
Usiseme ni ya mtu. Hata Qur'an imetaja ni nani?
Kwa Qur'ani hakuna mahali inasema ati sauti ikatoka mbinguni.
Asante sana.
Tusiongeze vitabu.
Swali lingine iko hapa.
Lete hiyo swali.
Mbona Waislamu wakubwa wanaoa, wameruhusiwa kuoa wives more than one?
Asante sana. 4:3 Qur'an. Mbona Waislamu huwa wanaoa wanawake zaidi ya mmoja, wanaoa wawili, watatu, wanne? Anauliza mbona wanaoa? Unaona? Kwanza kwa sababu wanaoa wana nguvu ya kiume. Sawa eh? Kwa sababu ndio nataka nikusomee, ndio nakuelezea pia nikikusomea.
Wewe soma tu.
Kuoa lazima uwe na nguvu ya kiume na pia mfuko lazima iwe imenona. Kwa sababu huwezi oa wake wawili na una nguvu ya kiume na mfuko ijanona. Na ndio unaona wazee wetu hapa Afrika, Wakijaluo, Wakiluya, Wakikuyu walikuwa wanaoa more than one wife zamani kwa sababu walikuwa hawajaharibiwa na hizi chemical, walikuwa na uwezo. 4:3 Qur'an.
Umejua?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima,
Mkiona hamwezi kufanya uadilifu kwa mayatima,
Basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
Muogope kutowafanyia uadilifu wanawake.
Basi oeni mnawapenda katika wanawake,
Tena unaoa wale unaowapenda, sawa eh? Ukiona mfupi ndio unapenda unachukua, karefu hivi unachukua, mwembamba tinga tinga unachukua. Nasikia eh? Yaani ile wewe inakupendeza moyo wako. Sikiza habari.
maadamu mtawafanyia insafu
Maadamu mtawafanyia insafu, maadamu mtaweza kuwafanyia mambo yao.
wawili
Tena unaanza na mathna wawili, si mmoja eh? Sikiza habari.
au watatu au wanne tu, na mkiogopa kuwa hamwezi kufanya uadilifu, basi oeni mmoja tu.
Au watatu. Asante. Basi wewe ukiona huna uwezo, huna nguvu za kiume, huna uwezo, wewe baki na mmoja. Si lazima unalazimishwa ati uoe watatu.
Na mbona unasema
Unajua kuna hii concept naona Wakristo wengi wanadhani ati lazima Muislamu aoe wanawake watatu, wawili, wanne. Hapana, ni kama uko na uwezo. Kama huna uwezo, hakuna mtu anayekulazimisha uoe wake wawili, watatu. Utawezana nao na mmoja umeshindwa, we baki na huyo mmoja wako. Lakini badala ya kwenda kuzini, ati watu wengine wanasemanga tumeweka ati mpango wa kando. Mpango wa kando, badala ya hiyo afadhali uoe ijulikane huyu ako na wake wawili.
lakini
Na hii kitu ya wake wawili watatu imekuja kuondolewa na wazungu. Wazee wetu Wajaluo walikuwa wakioa, wazee wetu Waluhya walikuwa wakioa kabla wazungu hawajakuja kuiondoa. Walikuwa wakioa, tusidanganyane. Hapa guka watu wengi wako na wake wawili watatu, guka zao.
sasa
Hiyo ni ukweli.
God created one wife or God created more wives?
Ukija katika uumbaji, Mungu aliumba Adam na Hawa.
Adam na Hawa.
Asante, kwa sababu ndio uumbaji ya mwanadamu ilikuwa inaanza pale.
Sasa
Adam na Hawa watoto wao walitoa wake wapi?
Adam na Hawa walizaana.
Watoto wao walitoa
Si Adam na Hawa, unajua unaniuliza swali na nakuuliza swali.
Ndio nilikuwa nataka nikuweke sawa.
Wacha nikujibu. Ngoja tu kwanza. Mbona Mungu alimuumbia, mbona Mungu hakumuumbia Adam wanawake wengine? Nyinyi munaruhusiwa kuoa wanawake more than one.
Nimekujibu hivi. Mbona Mungu hakumuumbia watoto wa Adamu wanawake? Walitoa wapi? Walioana brother na sister. Kwa nini waoane brother na sister wakati Mungu angeumba watu wengine? Ni kwa sababu Mungu anafanya atakavyo. Wale aliwaumba Adam na Hawa, walipozaa watoto, wale watoto walioana brother na sister. Lakini sasa huwezi oa sister yako kwa sababu watu ni wengi duniani. So huwezi piga hesabu ya wakati hiyo na ya saa hii. Na kama wewe unaona huwezi oa wake wawili, basi usimzuie yule ako na uwezo. Kuna watu wana uwezo, sasa usimzuie.
Unajua Biblia inasema tu,
Na ndio unaona kuna watu katika kanisa inabidi afadhali watoke ili waoe wake wawili kwa sababu wako na uwezo. Unaona? So msiwawekee watu minyororo ati wewe lazima ukae na mke mmoja wakati labda mtu mwingine ana hiyo uwezo wa kuoa wake wawili watatu.
hebu soma 1 Corinthians chapter 7.
Wakorinto wa kwanza 7. Unajua anaenda kwa Paulo, Paulo mwenyewe hakuoa. Paulo hakuoa. Paulo hakuwa na bibi.
We relax bwana. Yes, relax.
Paulo alikuwa ni senior bachelor.
Anasema 7, Wakorinto 7 ngapi?
1 Corinthians chapter 7, soma tu hapo.
Aya, 7 anzia moja nataka.
Chapter 7.
Basi kwa habari ya mambo yale mlioandika, ni heri mwanamume asimguse mwanamke, lakini kwa sababu ya zina, kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe.
Asante.
Mke wake, sio wake wake. Remember that is the word of God.
Awe na kabisa.
Ilisema heri mwanaume awe na mke wake, sio wake wake, wanawake wake.
Asante.
Unapewa ushauri na bachelor
Unasikia?
Wala hakuna shida.
kuhusu kuoa.
So alisema heri, hebu rudia hapo, rudia hapo.
Hakuna shida.
Heri.
Basi kwa habari ya mambo yale mlioandika, ni heri mwanamume asimguse mwanamke, lakini kwa sababu ya zina, kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe.
Sasa wewe unasema aje?
Mimi nasema 22 kwa Biblia hiyo, si ndio hiyo?
Tulia hapo, wewe nyamaza tu. Amesema mke wake ama wake wake?
Asante. 22 tuulize Musa 15.
Wewe sema tu mke wake. Wewe ngoja tu.
Amesema mke wake.
Remember the Bible has the mke wake.
Amesema mke wake.
Lakini angesema wanawake wake, tungeoa wanawake more than one.
Sasa utaoaje
Remember, God created Adam and Eve, only one wife. And it is also written that we need to marry one wife.
Asante. Wewe unaridhika na mke mmoja?
That is totally because Siwezi pita maneno ya Mungu.
Asante. Kama wewe unaridhika, usiwazuie wanaooa wake wawili. Musa anasemaje?
It means munafanya dhambi.
21:15. Tuulize Musa.
Inamaanisha munafanya dhambi.
21:15. Kumbukumbu baba. 15.
21:15 baba.
Musa anasemaje?
Inasema akiwa mtu na wake wawili.
Angalia hapa.
Tunaangalia sasa watu ambao walikuwa wameoa wanawake.
Unajua?
Angalia hapa pole pole, si ume
Wacha ongoja kwanza. You are reading the Old Testament, but we are dealing with the New Testament.
Paulo
Iso
This is the Old Testament.
hakuoa kama tutaenda.
hakuna shida. Is Old Testament the word of God?
You know, we have something called New Testament and Old Testament.
I don't have any problem. Is Old Testament the word of God?
Remember, the Old Testament came before Jesus came.
I don't have any problem.
But the New Testament, you know, in Old Testament we are told, ukipata mtu ameiba kitu ya mwenzake, mtu akiua mwenzake anauliwa. That is the Old Testament. You are totally reading the Old Testament.
Asante. Is the Old Testament the word of God?
It's the word of God.
Asante. So the word of God is saying kama wewe uko na wake wawili, because the word of God you cannot dispute. Soma usikie Musa anasemaje.
Let me come here. Yeah, just wait.
Akiwa mtu na wake wawili.
Sasa ni word of God inasema kama mtu ana wake wawili. So the word of God inasema kuna possibility mtu awe na wake wawili. So huwezi zuia kwa wale wanaooa. Kama wewe huna uwezo, nimekuambia oa mmoja, hakuna mtu anayekuzuia na hakuna mtu anayekuambia uoe wawili. Lakini mtu alioa wake wawili, uache kumdiscriminate ati yeye hafai kuoa wake wawili, wakati sikiza, haitishi yoyote mavazi, haitishi yoyote kumlisha, yeye ana uwezo wake, si uache tu aenjoy,
Imeandikwa bana. Unaona rafiki yangu, we are not here to enjoy.
siwache tu aenjoy.
Tuko hapa kufollow the masharti zenye watu wanasoma, zenye Mungu aliwacha.
Asante.
Remember, this is the Old Testament, but in the New Testament, remember the New Testament was written before, the Old Testament was written before Christ, but the New Testament is written after Christ.
So I don't have any problem. Asante.
And remember, we have almost 40 witnesses who witness the Bible.
Takuja huko.
But in you, I think the witness is just Muhammad.
Asante.
Is true or false?
There is no any problem with that.
True or false?
Kitu moja mi nimeona hatutakaa kwa hii mada. Wewe unaambia Wakristo wasioe wake wawili, sawa eh? Wakae na kamoja. Kama Wakristo wataridhika basi wakae na kamoja. Wale watakaobaki tuleteeni sisi Waislamu tutaoa.
Sio mimi nasema.
Si umesema ni kitabu imekataa.
Sio mimi nasema.
Si tutaoa kwa nini?
Sio mimi nasema.
Kabisa.
Remember, ile ilikuwa Biblia.
Wala sijakataa kabisa yeye. Nimesema Biblia imesema hivyo kwa sababu the ration ya wanawake ni wengi kuliko wanaume.
Sasa.
Tuletee.
Ration ni wanawake.
So,
So nyinyi kama hamtaki kuoa, sioni hata kuna argument hapo.
sasa
Wachaneni na hao wasichana, si tutashughulikia. Tutaongeza wawili, wewe hutaki kuoa, si tutaongeza.
Calvin bana.
We don't have any problem with that.
Sasa Biblia inasema tuoe wanawake ama Biblia inasema moja.
Wewe oa moja, hakuna shida. Sasa mimi
Ina means muna bani chalnari bwana.
sasa
Wewe bwana. Biblia sasa
unajua kaka, tuko na Wakristo kwa kijiji, tunaishi nao hapa Soweto na wapi, na tunajua, unaona?
ina means sasa Qur'an imekubali tuoe wengi.
So sisi tumekubaliwa ndio ikasema hivi Wakristo waoe mmoja, wasioe wawili Wakristo.
But in Bible inasema marry one.
Alafu sasa wewe mbona unazungumzia Wakristo basi? Sasa wewe una discriminate Wakristo ati usioe wawili, waka moja tu.
Bana una support watu.
Sio ndio reality iko kwa ground.
Don't tuende.
Ngoja, ndio reality iko kwa ground. Wanaume wengi wako na wawili wawili.
Bana Calvin.
Ah, ni wewe wacha tusidanganyane. Unajua tunaishi hapa kwa kijiji, tuko nini tunajua.
But remember, just let us just go to the straight to the point.
Ah, no problem. Haya, lete swali.
Bible says we need tuoe mmoja.
Uoe moja. So Wakristo kuoa wake wawili ni dhambi, ataenda motoni.
Sio wataenda motoni.
Ni nini?
No.
Na akioa wawili atafanywaje?
Wanakeuka masharti ya Mungu.
So Wakristo akioa wake wawili anakeuka masharti ya Mungu, lakini Muislamu akioa wawili hajakeuka.
Another question.
Ah, ulize.
Just hapo nimekushinda, tuendelee tu.
Ah, tushindani, tunaeleza.
Another question.
Usiseme tunashindana. Mimi nimesema hivi, ngoja kidogo kabla hujaenda.
Remember,
Nimesema hivi, hii kuoa wake mmoja imeletwa kwa sababu wazee wetu na desturi yetu wa Afrika haikuwa hivyo. Mzee alikuwa akona uwezo wake, anaoa wawili, anaoa watatu. Nikakwambia babu yako, wacha babako, babu yako ukichunguza kuanzia babu yako kwenda hivyo nyuma, walikuwa na wawili, watatu, wanne, na hakuna dhambi iko pale. Ni uwezo wa mtu. Kama ana uwezo, wacha ongeze. Kama hana uwezo, wacha abaki na mmoja. Shida iko wapi? Ama akose kuwa nayo kama hana uwezo.
Hana nguvu, labda imemuishia, unaona? Sasa lakini wale wana nguvu, kuna watu wanasukuma trela na nini. Sasa wachana na huyo, wachana naye. Uliza swali.
Sasa unajua ni kama mnanipita hapa. Another question, the Quran. How many witness in Quran that witness the writing of Quran?
The writing of Quran, witness walio witness ni malaika ambao ni waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Wa malaika.
Yeah.
Malaika mgani aliandika Quran?
Malaika tumeambiwa ndio waandishi malaika, hatujatajiwa ni malaika fulani fulani ama nani.
Hawa maandishi, hii miwa ikiwekwa hapa, kuna mtu ameiweka hapo. And remember in the Bible, every verse kuna mtu ameiandika. Hapo tumeelewana?
Tutaelewana tukirudi huko, hakuna shida.
That sema tu ndio ama la. And the Quran, remember the Bible has almost 40 witness wenye waliandika hiyo. What about Quran? And these people are not malaika.
80:11.
Hao watu wenye waliandika Bible sio malaika.
Asante. 80:11.
Bana ini ngeni ketho na CV kabwa. Kati hai.
Tulia kidogo.
80. Funga.
Ya.
Naona
Hii ya bibi yangu bwana.
80:11.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Sivyo, hakika Qur'ani hii ni nasaha, yaani mawaidha. Basi kila apendaye atawaidhika, asiyetaka basi mwachilie mbali.
Asante.
Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Tunaelezwa malaika ndio waandishi wa Mwenyezi Mungu, lakini aliyekuja nayo Qur'ani anaitwa malaika Jibril. Baada ya malaika kuandika kila jambo limehifadhiwa, kisha yakaletwa na malaika Jibril akalete kwa kifua cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Huyu malaika. Huyu malaika. Kama wewe ama wacha tu tuendelee hapa. Remember in Bible we have 40 witness na wenye waliandika hiyo nini? Hiyo Biblia. And here tunaambiwa, wewe unasema ati malaika alishuka mbinguni akaandika Quran. Is that thing making sense?
It makes sense kwa sababu Qur'ani haijaandikiwa hapa duniani.
Hapa dunia kuna malaika alishakuja.
Yuko anaitwa malaika Jibril, alikuwa akija hapa duniani, ameongea mpaka na Mariamu akiwa hapa duniani.
Malaika Jibril.
Alafu kuwa mpole, si umeuliza kwa Qur'ani.
Is there in the Bible that is you cannot?
Sasa siwezi kukurudisha kwa Biblia.
Okay.
So malaika wakati wameandika, wakielezwa na Mwenyezi Mungu wanaandika, kisha wanalete kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Huyu
26:191. Sikiza Qur'an.
26.
191.
Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam. Naam.
Na kwa yakini Mola wako ndiye mwenye nguvu na mwenye rehema.
170.
192. Na bila shaka hii Qur'ani
Na bila shaka hii Qur'ani
ni uteremsho kwa Mola wa ulimwengu wote.
ni uteremsho wa Mola wa ulimwengu wote.
Ameteremsha haya muhuisha sheria mwaminifu Jibril
Yaani ameleta haya muhuisha sheria mwaminifu malaika Jibril.
juu ya moyo wako
Tena ameleta juu ya moyo wako Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
ili uwe miongoni mwa waonyaji.
ili awe miongoni mwa waonyaji. So kitabu kinachokuja kimekuja kikaletwa kwa kifua cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikawa ni ufunuo. Na ndio unaona Waislamu wanahifadhi Qur'ani kwa kifua, kwa sababu pia ilikuja kwa kifua cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
so unajua, do you know, okay, wacha nikuje kwa hii. Umeagree that Muhammad alikufa.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekufa akiwa Madina, akazikwa Madina, kaburi lake liko Madina, kwa sababu
But do you know Jesus did not die?
Yesu akufa.
So between Jesus ambao wafuasi wake ndio waliandika Biblia na Muhammad with four witness amekufa. Sasa what do you mean bwana?
How do you mean how?
You know, wacha nikueleze.
Tulikuwa na Musa, tulia, si umeuliza, tulikuwa na Nabii Musa alayhi salam.
Wacha nikueleze bwana.
Musa alikufa, tulikuwa na Ibrahimu, alikuwa ni rafiki ya Mungu akakufa. Hawa ni wanadamu na wanadamu lazima wataonja mauti, lakini ujumbe alioleta ni maneno ya Mwenyezi Mungu.
Hapa kuna
Manabii waliotangulia wengi walikufa. So sio kuna Enoko hakufa, alinyakuliwa na mwili. Kuna Elisa, sijui kama ni Elisha ama ni Elija.
Elijah.
Elija alipaa akabebwa. So hii ni miujiza ya Mungu. So kufa, ile maneno aliyopewa, kwa sababu Musa alikufa, hatuwezi kusema kwa sababu amekufa Musa ni wa uongo. Hapana, maneno aliyopatiwa ya Taurati ya kweli.
Taurati yake.
So hiyo haimuhusu ati kwa sababu amekufa si nabii wa Mungu.
Sasa
Hapana,
Daudi alikufa Zaburi yake.
why,
Daudi alikufa, wale wengine walikufa.
wacha nikueleze.
So your main question ni gani?
Ona, my main question hii hapa yenye unasema malaika Jibril ameandika Biblia. Kuna hapa mali imeandikwa malaika Gabriel ndiye aliandika hii yote.
Nimekuambia yote imeandikwa na malaika, si Jibril peke yake.
Ni malaika.
Hapana, yote ni malaika ndio wameandika, hatujaelezwa jina zao.
Ah, okay, mention au malaika. Hai. You know,
80:11, rudia asikie.
Jibril kazi yake ni kuleta, alileta.
Hatujaelezwa. Jibril kazi yake ni kuleta, lakini waandishi ni malaika.
alileta wapi?
Sasa ameleta kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Okay, unajua wacha nikueleze.
Ngoja nimalize huko alafu utakuja kwa Biblia, usiwe na wasiwasi.
Kufanya hivi.
Asivyo, hakika Qur'ani hii ni nasaha, yani mawaidha.
Asante. Hey.
Basi kila apendaye atawaidhika, asiyetaka basi mwachilie mbali.
Hey, hey. Hey.
Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizoheshimiwa, zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Hey. Asante. Hey. Hey, hey.
Okay.
Part 1. Malaika walipoandika, amechukua malaika Jibril akalete kwa kifua cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akawa anawasomea maswahaba wake, maswahaba ni disciples wake, nao wakawa wanaandika. Zama hizo hakuna vitabu, inawekwa kwa ngozi, inawekwa kwa mawe, inawekwa kwa nini.
Alikuwa analetea
Unapata vizuri? Malaika ameleta kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya malaika kuandika na kuhifadhi. Sawa, anapoleta kwa Muhammad inakuja kama ufunuo, revelation. Sasa mtume anawasomea wale disciples wake, wale disciples wake wanaamrishwa na mtume waandike katika sehemu za ngozi. Zamani hakuna vitabu, wanaweka katika ngozi, wanaweka katika mawe. Sasa wakati imekuja teknolojia ya vitabu, ikatolewa katika hizo ngozi na nini, ikawekwa katika teknolojia ya vitabu. Sasa hii tuko katika teknolojia ya simu, ikatolewa katika teknolojia ya vitabu, iko kwa simu. Ukifungua utapata Qur'an kwa simu, ni kutransferiwa, imetransferiwa. Lakini ukirudi nyuma, malaika ndio wameteremsha. Sijui kama you are getting any point.
but according to me
According to you.
the Quran iliandikwa na military rulers. True or false?
Labda utupe verse, ile verse ambayo inasema Qur'an imeandikwa na military rulers.
Hebu soma sura 8:41 hapo.
Tunatakanga evidence. Aya 8:41 Qur'an.
Mera bangi giji. Sura 8.
Tunataka evidence, hatutaki ile mambo ya Shakahola. 8:41.
Ah, just la somera.
Taratibu, si hayo amenipa.
Sura 8:41.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Najueni ya kwamba chochote mnachokiteka, mnachokipata, yani ngawira, basi sehemu yake ya tano ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume na jamaa zake mtume na mayatima na maskini na wasafiri walioharibikiwa.
Hey. Naam. Asante. Asante. Naam. Naam. Naam.
Ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu na tuliyoyateremsha kwa mja wetu siku ya kipambanuzi, siku inayoafikiana na siku yalipokutana majeshi mawili, siku ya vita vya Badri, jeshi la Waislamu na jeshi la makafiri.
Naam. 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 Naam.
Na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye uweza juu ya kila kitu.
Naam. Jeshi wapi ya kuandika hii? Tunaambiwa kisa ya majeshi walipopatana, ya Waislamu walipopatana, sio kuandika.
Jeshi ya Waislam. Remember the Muslims were killing people when they bring this Islamic.
Hiyo sasa ni another question. Hapa tunaambiwa majeshi ya Kiislamu zamani watu walikuwa wanapigana.
Not another question.
Hata Waisraeli tangu watoke hapa Egypt, kama hujasoma history, ili wafike kule, hata walipigana na Wafilisti, walikuwa na mtu mmoja wa Filisti alikuwa anaitwa Goliath.
Just that
Walikuwa wanatoka katika kiwanja, jeshi ya Israeli iko pande hii na hii jeshi ingine iko pande hii, wanatoa watu kadhaa na watu kadhaa wanapigana. Labda hujasoma historia ya Biblia.
just ngoja tu kwanza.
Zamani ndio nakueleza, zamani kulikuwa na vita ambayo inapigana.
Wewe unaruka
Si umesema Qurani imeandikwa na military rulers, iko wapi?
na military rulers
Which the verse?
bwana, sio verse gani?
Muulize
Si tusaidie hiyo verse, ama mchungaji muulizie.
mchungaji anakujua, anaonekana anakuambia uondoke ni
Sasa huyu amekula miwa ya wenyewe. Ona.
Miwa haina shida. Miwa nadhani umenunua shilingi nini? Miwa takununulia, usiwe na wasiwasi. Wewe toa mahali ambapo usije ukaruka ati mambo ya miwa. Miwa tu si unachukua hapa nje.
usianze kuleta pesa, ameambiwa utaenda kununua.
Miwa utanunua hapa nje tu.
Sasa ona, I want to,
Sisi tunataka utuonyeshe wapi Qur'ani imeandikwa na military rulers.
you know, according to me, sio sijui hapo. According to me, the Bible have 40 witness.
Hatuko kwa Bible. I need to understand.
I'm talking about the Bible, and this is Quran.
Umetuambia no, we are talking about the Quran. Umetuambia the Quran was written by the military rulers.
All these things you are saying, rulers.
Sasa ndio tunasubiri, ukiruka kwa Biblia watu hapa watapotea, hawataelewa. Sasa tuachane na Biblia kwanza, tupruvie kwa Qurani iliandikwa na military rulers wapi, which verse?
Siwezi umekataa kunipruvia hii kitu imeandikwa na malaika wa.
Si nimekutolea, malaika ndio ameandika 80:11, rudia mara ya mwisho.
Kuhusu majina sasa atakusaidia nini?
Kuhusu majina hatujaelezwa, nimekueleza.
Ah, sivyo.
Na naona uko busy sana.
Mchungaji amekusumbua sana ni mchungaji.
Sasa enda basi uchukue simu.
Endelea tu.
Haya, 80
Kata hiyo simu bwana.
Au unaambiwa mambo ya miwa? Wewe utaenda kununua miwa huko, sio na wasiwasi. Acha mambo ya. Ah, sivyo. Hakika Qur'ani hii ni nasaha, yani mawaidha. Basi kila apendaye tawaidhika, asiyetaka basi mwachilie mbali.
Teremka.
Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu watukufu wacha Mungu.
Teremka. Ndio tumeelezwa hiyo wa Mwenyezi
Waandishi wa Mwenyezi Mungu. Sasa hao waandishi wa Mwenyezi Mungu walikuwa malaika.
kabisa.
Number one. Umejua malaika ambaye alikuja hii dunia alikuwa tu malaika Gabriel peke yake.
Nimekueleza hivi, ngoja kidogo, naona kuna mahali hatushikane, na nimerudia tena, nimemwambia baada ya malaika kuandika, malaika anayeleta ujumbe ni mmoja, anaitwa malaika Gabrieli, Jibril, ndio ameleta malaika, analeta kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Sema tu ndio ama la. Na hii ujumbe anauleta kwa nani?
Au turudie hiyo mwalimu.
Okay, asante. Umejibu swali. Malaika Gabriel ameleta maneno kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam hiyo.
sallallahu alaihi wasallam.
Sasa huyu Muhammad ndiye aliletewa habari na malaika Gabriel akaandika Quran.
Hapana, nimekueleza mtume alipoletewa ujumbe ameletewa na mtume, ameletewa na malaika tule, ameletewa na malaika, alipoletewa na malaika sallallahu alaihi wasallam, sawa, alipoletewa na malaika akawakusanya maswahaba wake, akawa anawasomea, kisha akawaamrisha waweke yale maneno kwa vitabu kwa ngozi, kwa sababu wakati huo hakuna vitabu.
Mtume. Huyu mtume ndio sallallahu alaihi wasallam, si ndio? Okay.
Na nimekueleza mpaka nikakwambia ilipokuja teknolojia ya vitabu ikatolewa kwa ngozi ikaletwa. Hiyo ni kutransfer, sio kuandika.
Umeshajibu swali. Umeshajibu swali yangu.
Kuna tofauti ya kuandika na kutransfer.
Nimekuelewa.
Saa hii tuko na simu imetransferiwa kutoka kwa vitabu ikawekwa kwa simu.
Umejibu swali yangu. No, umejibu swali yangu.
Oh, nimejibu haya.
Umesema malaika Gabriel ameleta maneno kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Do we have witnesses that prove that malaika Gabriel alileta maneno kwa mtume, ama ni sallallahu alaihi wasallam alisimama tu akasema malaika, ama huyo mtume, I'm sorry kusema hivyo, ama huyo mtume aliamuka tu asubuhi akasema mimi malaika Gabriel amekuja kwangu na ameleta maneno haya.
Asante. Asante. Hakuna shida. Asante. Do we have proof kuwa Musa wakati ameenda kwa mlima Alipewa hiyo amri na Mungu. Do you have any proof?
There are some are theories, but some are witness.
Nani aliwitness Musa akipewa hiyo sheria?
Okay.
Kwa sababu Musa alienda miaka 40, siku 40 akiwa peke yake, hakuenda na mtu mwingine.
Peke yake.
Malaika Gabriel was a witness.
Oh, so hata hii Qur'ani Malaika Gabriel was a witness ndio ameleta.
So no.
Tunaona unajibu swali yako. Sasa kuna vitu dakika moja.
And we have witnesses. We have Sisi niko na mia hapa.
Aya, sawa. Amelia kuwa umechukua miwa yake. Unaona sasa na amesema hivi, angalia, na amesema hivi hiyo miwa inasubiriwa. Amesema sijui hata ni ngapi, amesema inasubiriwa.
Ona, waja kuruka mimi bwana.
Sasa sijaruka, una swali lingine?
Okay.
Naona kuna watu wana maswali mingi hapa.
In Bible we have 40 witness.
Una swali lingine? Hiyo huyo ulikuwa umesema. Karibu brother. Naona huyu brother pia anataka akusaidie.
Umeniruka.
Sija kuruka.
Sio kusaidia.
Brother amekaa sana anasema anataka akusaidie. Wacha tumsikie naye pia. Karibia hapa. Usiwe na wasiwasi.
Ndio miwa kwanza alafu
Tulia kidogo upate miwa tena usije ukakorofishwa tena. Mimi wananiita Salim Bramwell.
Mimi naitwa Bramwell.
Bramwell nilikuwa na wewe juzi pia eh.
Ehe.
Asante. Swali yako ya leo ni gani?
Swali yangu ya leo ni nauliza Waislamu kwamba mbona kwa Uislamu kuna sura inaitwa Suratul Al-Badir na Suratul Jinn.
Kwanza katika Qur'ani hakuna sura inaitwa Suratul Al-Badiri. Sijaipata hii. Al-Badiri ilikuwa ni vita iliyokuwa inapiganwa. Ni katika majina ya vita zilikuwa zinapiganwa zamani. Hakuna sura inaitwa Suratul Badri. Lakini Suratul Jini inapatikana. Iko katika Qur'ani. Kwa nini inapatikana?
ndio hii
Ni kisa kinachosimuliwa cha majini. Ya, tunasimuliwa kisa cha majini. Kuna Suratul Maida. Suratul Maida inazungumzia kuhusu ng'ombe. Suratul Bakara. Kuna Suratul Bakara.
kuhusu Yesu, faida Yesu.
Suratul Bakara inazungumzia kuhusu ng'ombe. Wakati wa Nabii Musa alayhi salam, kuna mtu alikufa, wakaambiwa wachinje ng'ombe, ndio tunazungumzia hiyo. Kuna Suratul Maida inazungumzia kuhusu meza. Chakula ilikuwa inatoka peponi inateremka na meza wakati wa Yesu.
Wakati wa Yesu, wakati wa Isa.
So hizi sura zinazungumzia kwa matukio yaliyotukia. So Suratul Jin inazungumzia kuhusu majini. 72 anza 1 asikize.
Ali Imran ni familia ya mamake Mariam.
Al-Imran, Al-Nisa ni wanawake, inazungumzia mambo ya wanawake na nini.
Nisai ni wanawake.
So Qur'ani
An'am ni wanyama hoa, domestic animals eh?
nasikia eh? Ankabut, ukisikia sura Ankabut ni buibui, inazungumzia kuhusu buibui, namna alivyoumbwa, namna alifanya hivi.
Ni buibui.
Yaani Qur'an is very perfect na imepangiliwa vizuri kwa sababu ni Mwenyezi Mungu. Sikiza habari inasemaje? 72:1.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Asema imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumeisikia Qur'ani ya ajabu, inaongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeiamini, wala hatutamshirikisha yeyote tena na Mola wetu.
Asante. Asante. Asante.
Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanyia mke wala mwana.
Asante.
Na kwa hakika wapumbavu miongoni mwetu walikuwa wakisema maneno yaliyopindukia mipaka juu ya Mwenyezi Mungu, nasi tulikuwa tukidhani ya kuwa watu na majini hawatasema uongo juu ya Mwenyezi Mungu.
Asante. Sasa hii ni kisa ya majini na peano. Mtume anasema amefunuliwa, maana yake ameletewa revelation kwamba kuna majini walisikiza Qur'ani ikisomwa. So mtume hajawaona wale majini, lakini walisikiza, analetewa ufunuo. Ndio inaitwa Suratul Jin kwa sababu ina kisa cha majini, namna walivyosikia wakanini, tunapewa hiyo narration ya hiyo nini.
Sasa mimi nitakuwa nikisema ubaya kwamba nyi Waislamu mko na ruhusa ya kufuga majini.
Katika kufuga majini, labda utuletee jini moja tuone anafugwa namna gani, kwa sababu jini ni kitu huoni na macho. Sasa utafugaje kitu huoni na macho?
Na nyinyi ndio mnamtoka kanisani, sisi
Sasa nyinyi ndio huwa mnatoa. Sasa ukitoa, ikitolewa, ndio nataka nikueleze. Ukisikia pastor anasema pepo toka, mwambie hebu niwekee kwa kikapu niende kwa Waislamu nione namna anafugwa, kwa sababu sisi hatujaiona jini.
tumuone angalau.
Jini tunaambiwa ni viumbe ambao hawaonekani na macho kama hii yetu, vyenye kuna malaika na malaika huwezi waona kwa hii macho yetu. Malaika wako huwezi kumuona ati nimetembea nimepatana na malaika pale. So utafugaje kitu ukioni? Sasa wewe ukijua namna anapatikana tuletee, tutajaribu kufuga kwa sababu
Mwambie mchungaji
Sasa
hatujaona.
tafadhali.
unaona unajua sisi kwa mapepo ni demon, unaona? Demon ni tofauti na jini.
Demon ni tofauti, inaweza kuwa ni tofauti.
Demon tofauti ni sasa jini according to Christian belief, jini ni wale wafuasi wenye walianguka na shetani, unaona, the fallen angels, umeona, au ndo the jini, unaona. Sasa mimi nashangaa
Wanaonekana? Wanaonekana.
Vile tu shetani haonekani ndo vile jini yako, unaona?
So unaweza mfuga kitu kionekani?
Lakini kunao siwezi, sina uhakika lakini nimekuwa na watu ambao wanasema hii kitu ina exist, unaona?
Ushawahi kuwaona?
Sasa watu wa kusema ni wengi, hatufuati hears. Hiyo inaitwa hears. Hears ni nyingi. Tunafuata the facts. Kama umeona mtu anafuga, wewe njoo uniite uniambie ndio huyu jini anafugwa hivi, anapewa mahindi, anapewa nyama, anapewa nini, angalau nimuone.
Hata namba ya simu tutakuachia. Ukimuona tu.
Namba ya simu wewe nipigie tu. Wewe ukiona huyo jini nimuone, hata mimi natamani nimuone pia.
Lakini mimi niko na swali, unaona, hiyo swali bado inazunguka tu pale kwa surata jin.
Alete swali sasa. Leta maswali yote, usiwe na wasiwasi.
Mbona unajua two things cannot happen at the same time, as in dark and light, you know? Haziwezi kaa pamoja. Mbona kuna Quran tunaamini ni ya Mwenyezi Mungu kwa nyinyi, si ni kweli? Imeteremshwa kwa nyinyi, na pia sisi tunaamini Bible ni ya Mwenyezi Mungu imeteremshwa kwetu, si ndio? Hauwezi niambia Bible ikuje tena ianze kuongelea the dark side, unaona? The dark side of the people, yani of the creation, kama hiyo jini, demon, okay, haiwezi ongelea. Why is it, mbona nyinyi mlichukua hiyo sura mpaka mkaiandika kuna majini mazuri? Nyinyi mlijuaje kama ni majini mazuri ama mabaya? Kwa sababu iko hapa, siko iko ama ni uongo?
Ndio nataka nikuelewe tatizo yako ni gani? Ni Qur'ani kuongelea majini? Kwa sababu Biblia pia imeongelea majini. Mbona Biblia iongelee majini? 17:17 Walawi. Kumbe hujajua. Mbona Biblia iongelee majini? Tena sikiza ina vyenye inaongelea. Sasa kama haifai kuongelea tungejuaje? Mungu ameongelea vitu vyote, ametutajia ziko hivi, ziko hivi, ziko hivi, kwa sababu mwanadamu alipewa elimu kuliko wanyama wote na kuliko vitu vingine vingi. Sasa lazima tujue wako na tujue tutawahando namna gani wakija kusumbua binadamu. Sasa ni elimu tumepewa na Mungu.
Inasema mwalimu wangu, wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini,
Walawi 17:17. Hey. Ala, kumbe Biblia inasema watu hapo zamani walikuwa wanatoa sadaka kwa nani?
Kwa majini.
Na ni kitabu gani imeandika?
Walawi.
Biblia
Wala kwani Walawi iko wapi?
siko kwa Biblia.
Na sasa si ndio
Asante. So Biblia pia inaandika kuhusu maji, na wewe umeniambia dark na light haiwezi kaa pamoja.
majini. Lakini umesikia hiyo mstari kwanza? Wamesema aje? Rudia.
Rudia.
wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini
Teremka.
Watoto
ambao wafuata ili wafanye uasherati nao,
Hey.
rudia, rudia.
Rudia pole pole.
Hawatatoa tena sadaka za kwa wale majini.
Wewe soma exact thing yenye iko kwa Biblia.
Hii iko tu kwa Biblia.
wala hawata
Leta nikusomee.
Wacha sasa.
Boss. Sasa ngoja ama tukuondoe tuweke huyu.
Nasema huyu
Hata tumweke huyu kwanza, kwa sababu inaonekana anapiga piga makelele sana.
wacha huyu asome. Sio ndio ako na Biblia.
Hata wewe unaweza soma, lakini sasa tukileta ule itakuwa ni kama wewe tunakudharau. Na sijui mbona wanadharau Wakristo wengine. Huyu amekuja kuuliza swali. Si amalize tu alafu ukuje. 17:17.
Au unamuona kwa sababu ni mdogo tu ndio unamdharau.
Chapter baba.
Wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini ambao huwafuata ili wafanye uasherati nao.
Hey. Hey. Inasema wala hawatatoa tena. Ukisikia hutaenda tena, maanake walikuwa wakifaa.
Fanya.
Asante, wanakataa.
Wanakataza. Na sasa mimi niulize swali, na mbona Qur'ani inasema kuna majini mazuri kama hapa inasema ni hawatatoa tena?
Leta. Atutolee andiko imesema kuna majini wazuri. Mbona Qur'ani iko hapa, tutolee tu andiko inasema kuna hawa majini wazuri, tutolee. Boss, mbona mnasumbua huyu kijana? Sio ameuliza swali. Sasa tuachane na huyu ama tufanyeje? Si amalize tuchukue mwingine.
Watu wanakudharau kwa sababu
Basi kaa nje, kaa nje. Kuja kaka. Inaonekana wewe huelewi, wacha twende na huyu. Haya, wanakuita nani?
Nasema Walawi 17:17 kulingana na naitwa Alfred
Wanakuita nani kwanza tukujue? Muislamu Kristo.
Kristo.
Asante, swali yako weka.
Walawi 17:17 hakuna, sioni hapa kwa Biblia.
17:7 bosi, sio 17 17.
Eh?
17:7, hebu soma. Sio 17:17.
7. Basi wacha endelee kama ni 7.
Akuja hapa
Nilikuwa narekebisha, ni 17 17 sasa nilikuwa na
Sawa. Sawa. Mimi sikatai. Okay. Swali yangu ya pili. Sawa, sawa.
sasa.
Sawa, okay.
Ni 17:7.
Sasa ngoja kwanza niendelee na wewe.
Swali yangu niendelee na mimi.
Oh, umekubali sasa.
Oh, kwa hivyo alikuwa anarekebisha.
Haya. Swali yangu ya pili ni kuhusu hii ni practical ama ni theory eh? Kati ya Uislamu na Ukristo.
Na hata 16:8.
Ukristo na Uislamu.
Iko nyingi.
Njia gani ya kwanza ilitangulia kukuja ama nini gani uongofu wa kwanza kukuja ulimwenguni ulikuwa wa kwanza ulikuwa ni gani?
22:78 Qur'an. Unajua ukiuliza sasa maswali kama hayo tunaenda pole pole bila kifua. 22:78.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Naipigieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
Asante.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Asante.
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu. Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko, na katika hii Qur'ani mmeitwa jina hilo pia.
So Uislamu tunaambiwa ulikuwa tangu zamani, wakati wa Nabii Ibrahimu, manabii wa zamani. Uislamu ulikuwa na Uislamu ni dini. Kweli. Sasa hebu hata siudhiki.
Usiudhike, usiudhike tena.
Unajua sasa hawa wanafanya ni kama tuko katika siasa, sio siasa. Hii ni mambo ya Mungu, unaweza pata dhambi, unaona? Sasa sisi tumeambiwa Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu ilikuwako. Sasa wewe hebu niambie, Ukristo, dini Ukristo ilianzia wapi na imeandikwa kwa kitabu gani? Ukristo dini ilianza wakati huu?
Kidogo nitakupatia history kidogo tu na usiudhike.
Na maandiko utanipatia pia because we need a verse.
Usiudhike.
Ah, sina shida na history.
Sasa kwanza kulikuwa na dini inaitwa the Judaism ambayo imebeba Abraham, imebeba au mitume wa Jews, the Jews, unaona? Hiyo sasa ndio ilikuwa dini ya kwanza kabla sasa ya Ukristo. Wakati Yesu alikuja in the first century, ndio maana tunatumia hii Roman calendar ya saa hii. Wakati Yesu alikuja in the first century, ndio sasa waka reverse, wakawa wanatumia wakatoka kwa Judaism calendar ikakuja into the Roman calendar, umeona? Ndio maana unaona sisi Wakristo tunaamini kwamba 2000 ama saa hii tuko 2000 Yesu alikuwepo katika ulimwengu huu, umeona? Na nyinyi unajua nimefanya statistics eh? Nyinyi mlikuja kama sikosei 500 BC wakati mtume anazaliwa pale Maka 500 BC, unaona? Na hii dini ya Ukristo ilikuwa ishakuja, Yesu alishakuwa amekuja, amekufa, amefufuka, ameenda mbinguni. Ndio nyinyi mnakuja sasa.
Maneno yako mazuri. Wapi imeandikwa Ukristo ni dini aliyokuja nayo Yesu?
Sasa tupe haya inayothibitisha maneno yako hayo.
Ili tusome, isiwe kama ile ya Shakahola, waliambiwa mkifunga mtaenda kuona Yesu na hawakupewa any verse. Sasa wewe tusiende kishakahola. Wapi katika Biblia imeandikwa Yesu alipokuja alileta dini inaitwa Ukristo? Wapi Ukristo ni dini katika vitabu?
Sasa sisi Ukristo sio dini, Ukristo ni followers.
Asanti, asanti.
Ukristo ni followers.
Umemaliza. So Ukristo sio dini.
Sio dini, ni followers.
So dini ni gani? Nimekueleza ni moja ambayo ni Uislamu. Wewe umetuambia Ukristo ni followers, sio dini. Asante.
Si, yani unajua, ngoja kwanza ni elaborate hapo, usininyime hiyo ku elaborate.
Wala sija kunyima, umejibu swali, Ukristo sio dini.
Ukristo mbona tunasema sio dini? Ukristo ni follower. Unajua dini lazima utafuata masharti ya dini, unaona?
Masharti ya Mungu ndani ya dini.
Ngoja ngoja. Masharti ya dini.
Masharti ya dini ni masharti ya Mungu
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Kuna dini mingi, unaona? Kuna Uislamu, kuna Hindu na wote wanafanya vile kulingana na vile mitume vile wanaamini walikuwa wanafanya. Sisi kwetu sisi ndio maana Yesu anatuita we are friends. Yesu hajasema ati now this is the Christian religion. Yesu ametuita we are friends of his. Umeona? Now if we become friends, we shall be translated into followers. Umeona? That's why unaona tunasema Christianity is not a religion because religion, it has something called a burden of a responsibility. Unaona? We as Christians, we don't have burden of responsibility. Our only responsibility is to believe in Jesus Christ as the only Son of God and he who came into this world to carry our sins and Unaona vitu kama hizo.
kabisa. Sawa kabisa. So Christianity hamna burden. So hata Mkristo akifanya chochote haulizi kwa sababu hana hiyo burden. Sisi Waislamu tuko na burden kwa sababu Uislamu imekukataza kusengenya, Uislamu inakukataza kuzini, Uislamu inakukataza hii, Uislamu inakuambia mara tano upatikane kwa msikiti. Tuko na hiyo burden kwa sababu tuko burden na sheria ya Mungu. Lakini Wakristo wameniambia hamna burden. Wewe tu ukiamini Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi yako, wewe uko sawa. Lakini Timotheo anakataa.
Soma, ngoja kwanza.
6:20. Sikiza Timotheo, nakupa mambo ya dini, namaliza hiyo.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Utaki?
Hebu soma Galatians 5 verse 20.
Haya, Wagalatia 5:20. Alafu tarudi hiyo usikie Timotheo anasemaje kuhusu dini, mtu ambaye hana dini. Somea Wagalatia. Wewe uko sawa. So Wakristo hata ukifanya zinaa huna shida, ni kuamini tu.
Ngoja kwanza.
Haya.
Ngoja wanasoma. 5 verse 20.
5:20 Galatia. Ibada sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Umesikia? Tuko na uhuru wa kufanya mambo, lakini si mambo ambayo ni kinyume na Mwenyezi Mungu. Umeona?
Oh, so ulevi mnaambiwa msifanye. Sasa mtu akifanya ulevi na ni Mkristo, maana yake huyo hata urithi uzima.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Asante. Sasa sisi Waislamu, mtu akiwa ni Muislamu akalewa, ni binadamu ameteleza, anafaa arudi kwa Mungu atubu. Lakini wewe unatuambia Mkristo tu akikunywa anaondolewa uzima wa nini?
Haruhusiwi kukunywa.
Ngojeni tumalize na huyu. Haruhusiwi kukunywa, maanake akikunywa repercussion ya kunywa itakuwa anaondolewa uzima wa nini?
Uzima wa milele
Mbona kaka ako anajielewa? Mbona mnamnini? Kaka ako very informed. Tena huyu ukimwangalia hawa ni Gen Z, watu wa university. Nataka tuende polepole na wewe, wala sijamaliza. Sasa nataka turudi hapa kwa dini. 6:20 Timotheo. Sasa bro, mbona unamdharau huyu kaka? Huyu kaka ni mtu wa university. Wacha amalize, atakupa nafasi. Sasa university graduate hawa, wacha amalize. 6:20.
Timotheo, ilinde hiyo amana, ujiepushe na maneno yasiyo ya dini, yasiyo na maana.
Ewe Timotheo, ilinde hiyo amana. Hey. Naye Timotheo alipokuwa anaandikiwa na Paulo, Paulo anamwambia ailinde hiyo amana, ajiepushe na maneno yasiyo ya nini?
ya dini.
So ambao maneno ambayo si ya dini hayana nini? Malizie, rudia.
Timotheo, ilinde hiyo amana,
6:20. Ehe.
ujiepushe na maneno yasiyo ya dini, yasiyo na maana.
Hey. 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 Paulo anamwambia ujiepushe na maneno yasiyo ya dini, yasiyo na maana. So Paulo anatuambia ukiona mtu hana dini, maneno yake hayana nini?
Maana
Na wewe umeniambia huna nini?
mimi sina dini.
Maneno yako hayana nini?
Hayana maana.
Kulingana na Paulo, sio mimi. Aya, karibu brother.
Ngoja kwanza, ngoja
Na unajua sio mimi. Unajua tumeenda
We are going to, unajua ukiipatia mtu, unaona, wacha mtu ajieleze kwanza.
ni watu naona wanakuharakisha. Huyu kaka anakuharakisha, huyu mwingine ananyanyua mkono. Sasa sijajua kama sikiza, huyu anasema anataka swali. Sasa sijui utaongea nao ama uulize moja ndio waulize pia wasione kama wamefungiwa. Sio ya kuuliza na kwenda, lazima ukiuliza tuna discuss kidogo ndio uende.
Sasa
Awacha aulize ya mwisho, alafu utapata nafasi.
hebu soma Tito 3:16.
Tito 3:19, 16 eh? Tito ni kitabu moja tu, one page.
Nasikitika sana, haijafika 16.
Hebu angalia tatu imefika 3:15, labda mwenye alikuandikia alikosea.
Imefika 15.
3:9 eh?
Wacha, sawa, wacha tuendelee.
Au tuendelee na mwingine ufanye research.
Ngoja kwanza, sinaendelea tukiulizana juu bado niko na swali lingine.
Uliza basi.
Sasa swali langu la pili ni Waislamu, hebu ni
Ambayo ndio sisi unatuona.
Waislamu nyinyi huwa mnasema Wakristo ni makafiri ama makafiri, unaona? Kwa sababu nishaikuwa na kitabu ya ilikuwa inaongelea Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuna wakati barua hiyo ni hadithi, eh? Si kwamba ati ni Quran, ni hadithi eh? Imeandikwa ya Muhammad. Kuna wakati makafiri.
Inasema Wakristo ni hadithi yoyote ikipinga Qur'ani, hiyo hadithi ni fake.
Nawekwa fake na kitu kubwa. Qur'ani inasema Wakristo ni nani? 5:82. Tunafuata Qur'ani, ndio huda linas. Ukipata hadithi inayopinga Qur'ani, hiyo hadithi ni fake kabisa, ni uchafu unatupwa, because mwongozo wetu ni Qur'ani. Sikiza, Qur'ani inasema Wakristo ni nani?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
5:82.
Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu, na utawaona walio karibu kwa urafiki kwa Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Asante. Tunaambiwa Qur'an nasema walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni Wakristo. Kwa sababu gani? Teremka.
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyuoni
Kuna Wakristo wasomi university utawapata malecturer. Teremka baba.
na wachao Mungu, na kwa sababu wao Wakristo hawatakabari, wakijua haki huifuata.
Teremka. So Wakristo tunaambiwa ni marafiki wa karibu. Sasa aliyekuambia tu Waislamu wanaambia Wakristo ni makafiri, hiyo kitabu kwanza ni fake, kwa sababu Qur'ani imesema nyinyi ni wakaribu kwa urafiki na sisi. Yeah.
Aya, swali langu moja bado.
Any other question?
Sasa kafiri yangu.
Alafu kafiri, umetaja kafiri. Kafiri, Biblia ndio ilianza kuita watu makafiri. 1:4 Yuda. Unajua usije ukatuwekelea kitu.
Like imeita makafiri ndo nimekuambia.
Ndio nataka ujue the sifa ya makafiri ni nani.
Sawa, sawa. Ndo nimekuambia.
Usiwe na wasiwasi.
Sikia, ndo maana nimekuambia Biblia ilianza mwanzo in first century. Nyinyi mmekuja in 500 AD after death
Hiyo tutakuja baadaye, utatupatia wapi Biblia ilitoka na iliandikwa na gani, tutakuja. Kwanza tuangalie hili kafiri. Biblia inaita watu makafiri, 1:4 Yuda.
Inasema mwalimu wangu, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri,
Asante. Tena Biblia inasema hawa watu ni makafiri. Utajuaje kafiri sifa yake?
makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kwa ufisadi,
Wanabadilisha neema ya Mungu kuwa ufisadi. Teremka.
nao humkana yeye aliye peke yake,
Nao wanamkataa yeye aliye peke yake. Teremka.
Mola na Bwana wetu Yesu Kristo.
Teremka. So makafiri wanakataa kuwa Mungu hayuko peke yake, na pia wanakataa ye.
peke yake Yesu Kristo. Na mimi niulize, nyinyi mnamkubali Yesu Kristo
Asante. Qur'ani 2:136. Swali nzuri sana. Yaani ukija na haya maswali ndo tunaelewana. Nafasi kumbe iko mzuri. 2:136. Yesu tunamkubali. Teremka sasa.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu
Na tutarudi hapa kwa Biblia tujue kafiri nani haswa. Wewe ndio utanitambulia hapa.
asemeni nyinyi Waislamu,
Semeni nyinyi Waislamu.
waambiwe Mayahudi na Manaswara, waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Ismaili na Ishaka na Yakub na kizazi chake Yakub na waliopewa Musa na Yesu na waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
Asante. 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 Aha. Asante. Na Yesu.
Hatutofautishi baina yoyote katika hao, wote tunawaamini na sisi tumenyenyekea kwake.
Wote. Ukiona Muislamu anakuambia haamini Nabii Isa ibn Maryam, atakuwa si Muislamu. Sharti ya Uislamu, nguzo ya imani ya Uislamu ni sita, na katika hiyo nguzo, nguzo moja ni kuamini manabii wote. So tunamwamini Isa ibn Maryam kwa sababu tunaamini ni Muislamu ndugu yetu. Lakini Biblia imesema makafiri wanakataa Mungu aliye peke yake.
peke yake?
So ukisikia mtu akisema Mungu ni watatu, anaingia katika sifa ya nini?
Usione haya, sema.
Hmm? Mungu ni watatu. Sasa unajua
Ndio nauliza kulingana na Biblia. Biblia imesema makafiri wanakataa Mungu aliye peke yake.
sitaki unajua
Wewe ni mtu umesoma, peke yake maana yake nini?
ni moja, singular, moja ni moja peke yake, hakuna wa pili
Hakuna wapi? So ukisikia mtu anasema Mungu ni watatu, anaingia katika sifa ya kafiri kulingana na Biblia.
ya kafiri na Biblia. Sasa mimi
Leta swali lingine. Kwa sababu naona watu wengi wana maswali
hapo ndio hapana, si hapana, si pole pole.
watu wengi wanataka kuuliza. Sasa una swali lingine ama tumchukue huyu kaka?
Wacha niulize kwanza.
Huyu kaka niliona pia
Wewe umesema mnaamini Yesu Kristo, si ni kweli?
kabisa 100% tunamwamini Muislamu ndugu yetu.
Mnamwamini. Na kama mnamwamini Yesu Kristo, jana niliwasikia Qur'ani ikisema kwamba aliyetolewa kusulubishwa hakuwa Yesu Kristo, si ni kweli? Na sisi Biblia inasema aliyesulubishwa ni Yesu Kristo. Sasa nani anaongea ukweli kati ya hao watu wawili?
Asante sana.
Mambo ya kusurubiwa ni wewe hukusikia Qur'ani 4:157. Sikiza vizuri, usikize point hili.
Na haungesikia kwa sababu mlipiga makelele sana.
Pole pole ndio umekuja sasa.
Sawa sawa.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam, mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali waliobabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
Asante. Wala bali asante.
Na kwa hakika wale walioikhtilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa.
Asante.
Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafuata dhana tu.
Tunaambiwa wale wanaosema Yesu kauawa wamehitirafiana katika habari za kumuua Yesu mtoto wa Mariam. Swali yangu ndogo hapa kwa kuhitirafiana, katika Biblia Yesu aliuawa saa ngapi?
Unajua inategemea na mwenye alikuwa anaandika. Kwa mfano kama John, ukisoma John inasema Yesu alipigwa saa 3. Unaona, ukienda Matthew anasema Yesu alisulubishwa saa 6
Mwingine anasemaje? Na wote wanaongozwa na nani?
na Yesu Kristo. Inategemea
Wanaongozwa na nani?
na Yesu Kristo.
Si mnasema roho tena? Si mnasema wote wanaongozwa na roho wa nani?
Hapo bado haikuwa na roho. Hapo Yesu bado alikuwa hapa.
Oh, so wakiandika wako na roho.
Hiyo wakati walikuwa na kwa sikia kwanza.
Oh, kumbe uko sawa.
Unajua kuna mambo mbili, unaona? Kuna transfiguration. Wakati Yesu ameshaenda mbinguni sasa, ndo sasa ule Roho Mtakatifu alikuja, unaona? Lakini wakati bado ako hapa hivi, wakati sasa walikuwa wanaandika, kila mtu sasa walikuwa ni vile wewe unaongea saa hizi, si ndio?
Wakiandika hawa hawakuongozwa na roho,
Mtu ana transform vile wewe unaongea saa hizi, unaona? Sasa aki transform hiyo yenye unaongea akiweka kwa karatasi, si unaona hiyo ni tofauti.
so anaweza kosea,
Sasa mimi siwezi sema alikosea juu.
kwa sababu mwingine anatuambia saa 6, wewe ni mtu graduate, mwingine anatuambia saa 6 na mwingine saa 9. Wewe ukienda kotini, haya mahakama yetu ya Kenya High Court hapa, useme hapana, Salim aliiba saa 9, mwingine akuje witness apende, hiyo ni uongo jaji, huyu aliiba saa 1. Jaji atasema null and
Null and void.
ndio hiyo hiyo inatupiliwa kwa sababu hakuna ushahidi tosha. Lazima ulete ushahidi ambao unaambatana. Useme huyu jamaa ati alikuja saa 3 kuiba. Mwingine aseme ni uongo, huyu alikuja saa 10. Jaji ataangalia aone hapa watu waelewani hao. Anagongesha ile fimbo yake anaenda nyende nyumbani. Ndio unaona tuna Qur'ani inasema wale wanaopeana habari za kumuua Nabii Isa ibn Maryam, kila mmoja anapeana habari zake.
Ndio maana Qur'an imesema walihitilafiana.
Ukienda kwa Mathayo anasema malaika walioenda kaburini ni wawili, ukienda kwa mwingine anakuambia ni watatu, mwingine anakuambia hata hajui. Unaona, maneno ya ukweli hayafai kuwa na doubt ndani yake. That's why unaona we are defining that. Tunasema huyu Nabii Isa ibn Maryam hakuuawa. Na pili, mahali tunadifa sana, aliyekuwa anataka Yesu auawe ni shetani alimuingia Yuda ili Yuda amsaliti Yesu.
Sasa Yesu
Na Yesu kuna mahali anasema katika Yohana kama sijasahau 17:12 kama sijasahau, anasema ole wake atakaye msaliti mwana wa Adamu, afadhali hata hangezali.
angezaliwa
So Yesu anamlaani mwenye atamsaliti, kwa sababu Yesu hapendi hicho kitendo cha kusalitiwa ili aku.
atamsaliti akufa.
So Yesu hakuwa anataka kuku.
Yesu kwa, lakini alikuwa shajua, ngoja kwanza, lakini alikuwa shajua kwamba atakufa kwa sababu it was his mission kukuja kukufa. Hiyo ndio ilikuwa
Itakuwaje mission yako alafu uanze kulaani mwenye atasababisha hiyo mission ikuwe complete?
ni kwa sababu the how, unaona ukisoma, wacha tusome pale penye Yesu anaugua akiongea hayo maneno, umesikia? Tunasoma 23 Yohana 15
Kitabu gani watu wako pale wanataka wasome? Yohana 15:23.
inasema, yeye anichukiaye mimi humchukia na Baba yangu.
Weka point yako.
Kama nisingalitenda kwao kazi alizozitenda mtu mwingine, wasingalikuwa na dhambi. Lakini sasa wametuona mimi na Baba yangu na kutuchukia. Lakini litimie lile neno lililoandikwa katika Torati yao, walinichukia bure. Lakini ajapo huyo msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia, nanyi pia mnanishuhudia, kwa kuwa tangu mwanzo mmekuwapo pamoja nami. Unaona, anasema kwamba huyu Yesu Kristo anasema kwamba yeye before how shall I explain this because ni ngumu kidogo, lakini wacha nijaribu. Yesu anasema kama asingelifanya kazi kwa wale wase wenye hawamwamini, kwa mfano kama nyinyi, siwezi sema sisengenyi, si ni kweli? We call it a spade. Nyinyi mnamchukia kwa sababu kama mnasema Yesu hakusulubiwa, Hiyo ni inamaanisha hiyo ni kufuru, ni kukufuru kwamba hamuamini kazi yenye Mwenyezi Mungu anaweza fanya katika ulimwengu kwa kukomboa ulimwengu.
Kusema kwetu Yesu hakuuawa ni kwa sababu hatutaki kuunga mpango uliotengenezwa na shetani, kwa sababu shetani alimuingia Yuda ili Yesu asurubiwe. So Yesu akisurubiwa, shetani atakasirika, atafurahia kwa sababu mishoni yake imekamilika. Shetani ndiye alimuingia nani?
Yuda,
Ili Yuda amsaliti nani?
Yesu Kristo.
So Yesu akisalitiwa alafu auawe, shetani atafurahi, atakasirika kwa sababu mishoni yake imefaulu.
Sasa hapo hivyo pa Yesu, pa shetani.
Jibu tu tuone hayo.
Ndio nataka uniambie mission ya shetani imekuwa complete na yeye ndiye amemuingia Yuda, kwa sababu shetani asingemuingia Yuda.
Lakini mimi niko na swali, eh? Unaona hata Daudi, hata Saul, eh? Ngoja kwanza, ngoja kwanza. So Saul ambaye ni king, Saul ambaye ni king, unasikia Mungu anasema alimteremshia roho ambaye si wa kiungu, unaona? Na wakati alikuwa amepata ile roho ambaye si ya kiungu, David alikuwa anaenda, he used to go and play the harps, unaona? Na ile roho inamtoka, umeona? So it means that God can also send an evil spirit to us.
Asante. So Mungu alitumia shetani ili sisi tupate wokovu. Oh, so Mungu atumie shetani ili sisi tupate wokovu. Hiyo ndio unaona mimi siwezi kubaliana. Kwa upande wangu Mungu atumie shetani ili niokolewe.
Kwa hivyo wokovu wa Kristo na shetani zimeungana.
Unaona, kwa sababu Mungu atatumia shetani ili mimi niokolewe, wakati shetani anataka nipotee.
Sikia. Swali ni hivi, mimi nasema hivi. Roho ambaye the evil spirit, unaona?
Angalia giza.
The evil spirit ndio ilifanya nini? Ilikuja kwa huyu Juda, umeona?
Ambayo ni shetani
Sikia kwanza. Because ukisema ni shetani, pia tutarefer mwenye alikujia Saul ni shetani, unaona?
kabisa, wala sina tatizo.
Unaona?
23:3 inasema shetani akamuingia Yuda, naye Yuda akamsaliti Yesu. Wale wakuu wa hata Yuda alijutia baadaye. Ukisoma
Na Yesu alisema aje? Yesu aliambia aje Yuda wakiwa kwa the table, the last supper? Alimwambia aje? Enda ufanye kitu ambacho unafanya haraka. Si ni kweli?
Yesu tunampata ameenda katika mlima wa Getsemane, akakesha usiku kucha katika kumuomba Mungu, anamuomba amuondolee kikombe ya nini,
Kikombe cha hiyo hukumu ambayo ni ya msalaba, ya kufa kwa msalaba.
na alikuwa amekuja ili na anaomba tena afanyweje?
Akufe. Kama Mwenyezi Mungu angekubali, hakuwa anasema kwa hiari, alikuwa anasema if it is possible, unaona? Hakuwa anasema ati sasa ye Mungu nisaidie. Juu Yesu
Kwa sababu hatuwezi lazimisha Mungu. Hata wewe wakati unaomba Mungu akupe kazi, umlazimishi wewe Mungu nipe kazi. Unamwambia kama ikiwezekana Mungu nipe Naye Yesu anasema Mungu ikiwezekana uniondolee nini?
nipe kazi yako. Niondolee hiyo kikombe cha mateso.
So hakuatia.
Lakini alisema aje? Let your will be done. Unaona? Mara ya mwisho alisema let your will be done. Kumaanisha ndio mimi sikubaliani ama mimi juu hii ni uchungu si, lakini nakubaliana na mambo yenye unataka kufa. Kama unataka umeona ni vizuri kuniua, ni sawa, umeona?
Oh, so Yesu amefanya tu kwa sababu kama Mungu anataka ifanyike.
Ifanyike.
Na yeye shetani anaingilia wapi?
Sasa ukisoma ya shetani, unajua bana, if we are going to talk about infinite things, unaona? The mind of, ngoja kwanza.
Na ndio tuende kwa nyingine.
Sikia kwanza. The mind of God is far, far above from the mind of Biblia inatuambia kwamba mawazo ya Mungu, jinsi mbingu na nchi vile ziko, ndivyo mawazo ya Mungu na mawazo ya binadamu yalivyo. Sasa sisi we cannot grasp the infinite things, you know?
Asante sana. Wala asiendi huko. Hii kufa kwa Yesu, Mungu alifurahi kwa sababu ni mishoni yake.
Mungu alifurahi. Tusome 53.
2.
Ngoja kwanza, wacha mimi nifungue kwanza mimi.
Mahali Mungu alifurahi alafu nitakupatia
Isaya 53, Isaya 53, Isaya 53, Isaya 53.
Iko mbele, iko mbele.
53. Teremka tumalizane na hiyo. Haya.
3, wacha Isaya 53, Isaya 53.
Atutolee wapi Mungu alifurahia na hiyo kifo, alafu na mimi nikutolee moja tumalize. Tuulize Mungu kama alifurahishwa na hiyo.
Wewe ni
Isaya 53 ndio hiyo.
53 ngapi?
haya
Moja ama ngapi?
Ni Isaya 53, ngoja kidogo, nakupatia, usijali. Ndio hii hapa, ndio hii.
53.
Ndakuwa naruka moja alafu nikwambie penye alifurahia. Ndakuwa sikia.
Hakuna shida, hakuna shida.
53 verse 4 na inaanzia hapo 4. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea. Kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake. Na Bwana ameweka juu yake. Alionewa, lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake. Sasa wacha nikupatie penye ni refu, wacha nikupatie penye Yesu Sasa Mungu akasema hivi, na 11 11 10, wacha nianzie 10.
Mungu alifurahi.
Lakini Bwana aliridhika kumchubua, amemhuzunisha. Aliridhika kumchubua, amemhuzunisha. Utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, ataona uzao wake, ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake. Ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika kwa maarifa yake. Mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki, naye atayachukua maovu yao. Kwa hiyo nitamgawia sehemu pamoja na wakuu, naye atagawanya nyara pamoja nao walio hodari, kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa, akahesabiwa pamoja na wakosao, walakini alichukua dhambi za watu wengi na kuwaombea wakosaji.
Asante. Swali nimeuliza ndogo. Mungu amefurahishwa na kitendo chenyewe na hao waliotekeleza, si ndio hiyo? Wathesalonike 2:15 tuulize kidogo tu. 2:15 Wathesalonike wa kwanza. Kama sijaikosea.
Wathesalonike
2:15. Changamka katika hiyo nyanja.
na 2:15
Anasema
wa kwanza
Wa kwanza Wathesalonike wa kwanza, niangalilie
2 ndio pili 15 2 ndio hii 2:15
2:15, niangalilie 15.
15 kwa hapa kwa hapa.
inasema, ambao walimuua Bwana Yesu na hao manabii na kutuudhi sisi,
Asante. Kwanza wale walimuua walituudhi sisi,
wala hawampendezi Mungu.
hawakumpendeza nani?
Mungu.
So hiyo mambo ya kifo kwanza imeanza, arudia pole pole asije.
Sasa
Ambao walimuua Bwana Yesu
Kwanza imeanza ambao walimuua Bwana Yesu na wengine wakaua manabii.
na hao manabii
Na hao manabii
na kutuudhi sisi,
kwanza walituudhi sisi ambao ni wafuasi wa manabii.
wala hawampendezi Mungu.
So wale waliotekeleza kitendo cha kuua Yesu, kwa sababu si kizuri, hakikumpendeza nani?
Mwenyezi Mungu. Sasa na mimi narudi pale niseme ngoja kwanza.
Karibu brother, niliona uko na swali.
Si ngoja kwanza mimi niseme.
Karibu. Umerudi pale pale. Nafasi nimekupa mingi sana. Huyu kaka kuna wakati alikuwa amewaka sana, sasa hivi nimeona ametulia. Nataka tumsikie. Wanakuita nani?
Naitwa Victor.
Victor. Mimi wananiita Salim.
Yeah. So swali yangu ya kwanza, mimi ni Mkristo.
Muislamu Kristo. Asante.
Kwa nini hamwezi chukua muda wenu mwafaka mkaite mapastors wetu waje hapa, sisi pia tuwe hapa ndio tusikilize mambo ya Mungu, kwa sababu mnachukua advantage.
Pasta wako anaitwa nani?
Ngoja nimalize.
Si tungemuita huyo pasta sasa. Anaitwa nani?
Ungempigia simu boss.
Kwanza huyu kaka anatuambia kitu impossible.
Microphone bado ni yangu.
Tulia kidogo, ngoja kidogo.
Microphone bado ni yangu.
Kupata pasta, wacha nikwambie. Ngoja kidogo, usitukoroge. Kupata pasta, hata Mkristo kupata pasta inamchukua muda. Lazima uchukue kitu wanaitanga appointment ili umuone pasta, na wewe ni Mkristo. Hivi sisi Waislamu ndio tukionekana kanisani tunaitiwa polisi? Shwari, yaani uende ukaite pasta ati sasa nimeenda kumuita ule waneno ule tena anaambianga watu pumbavu akuje hapa. So kama huna swali, sisi hatuna uwezo wa kuita wachungaji.
Wacha tusikoroge.
Aya, lete swali. Ati tuende tukaite swali. Hatuwezi ita pasta. Pasta kama Ng'ang'a, acha nitaje tu asinipeleke na defame. Utaenda kumuita atakuweka makofi. Boss, hata utampataje wakati anachukuliwa na appointment? Ah, karibu brother.
Acha nimalize niongee.
Hatuwezi ita wachungaji. Sasa tutahitaji wachungaji ambao hatuna hata contact zao.
Nipe muda wangu niongee.
Ndio nimekuambia hatuwezi. Haya, karibu brother. Haya, karibu. Hatuwezi. Si nimemwambia hatuna uwezo.
Wacha malize swali.
Sasa ngoja kidogo. Ukituambia tukaite wachungaji hatuwezi.
Ngoja, imeisha hivyo.
Haya, uliza swali.
Leta ni
Mimi ndio niko nimekuuliza swali. Tusibuy time.
fungua hapo John 14:6.
Yohana 14:6. Uliza swali. Wewe niende nikaita Uore, Uore atapatikana. Atuambia dunia inaisha tarehe 8. Alafu ati nimlete hapa. Kwanza gharama yake nitatoa wapi?
Tulia mzee.
14:49.
14:6.
14:6.
Inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Asante.
Niendelee.
Mtoto kama huyu amegrow, alizaliwa na wazazi wake wakimwambia Yesu ndio nani? Yesu ndio mwokovu. Sasa hapa we Christian, if you can, we are not careful, we are going to be misled by the Muslims. Let me tell you.
What is your question?
Mimi nimegrow, msinipeleke mbio.
Swali lako gani?
You know that's the problem with you. Msinipeleke mbio.
What is your question?
No, this is my concern. This is my concern. It's not about questions all the time.
Oh, so you don't have any question.
Mtoto kama huyu, ngoja. Mtoto tunafunzana hapa. Mtoto kama huyu amegrow akijua mwenye wanaabudu ni Jesus Christ. Ndio tukimuomba tukiona shida tunapata nini? Usaidizi. Then sasa nyinyi mnakuja hapa kutu convince, you are taking advantage of these people's not reading the Bible. Hawana ile wakati wao wa kusoma Biblia. Nyinyi mmechukua muda wenu mwafaka kusoma Biblia na kusoma hizi Quran, alafu mnakuja kutumislead hapa.
Swali lako gani?
Christians, let me tell you, let me tell you.
Swali ni gani?
Swali yangu ni moja.
Kwanza hiyo swali itakuwa ni ya mtu hajaenda shule. Tulia kidogo. Kwa nini Waafrika hawakuwa Wakristo? Wa missionary walikuja wakatuchukulia basi advantage kulingana na fikra zake, kwa sababu Waafrika hawakuwa Wakristo, waliletewa na missionary. Waafrika Wakikuyu walikuwa wakiangalia Mount Kenya wakiabudu, Wajaluo walikuwa wakiabudu Nyasaye Chelkende, hawa wengine. Elimu ilipofika, uogope sana mtu anayekuzuia usisikize elimu ingine. Hiyo ni shakahola ingine. Anakuambia sikiza tu yangu, hiyo ndio final. Huyo ni mtu hataki uelewe. Sasa huyu anatuambia hii tulioletewa na missionary, tukae na hiyo tu tusisikize ingine.
Lakini tumejibu tu Biblia. Hii ni Biblia yenye tuna.
Kama huna swali, wacha tumsikie brother. Brother karibu. Brother karibu.
Kwa sababu
Manake swali hana.
wewe umekuja
Yeye anatuambia ati kama tulifunzwa ati Waafrika hatukuwa tunajenga njia, usiende kwa China ukajua kujenga njia.
Tusilaumiane.
Hapana, ni mtu anatuwekea barrier ya education. That's why unaona Gen Z wako
Hakuna freedom ya kuongea, achana na hiyo. Wacha tuendelee na maswali.
no, kwani kueleza watu ni makosa?
Anaweza ongea chenye anasikia.
Kwani mimi nikiongea iko makosa? Nimesema Gen Z ndio unaona akili imefanuka kwa sababu we must know everything.
Laumu sana.
Lazima uchukue Qur'ani usome, soma Biblia, kama zote zimeletwa, take your own decision, lakini usiwekewe barrier na mtu.
hata vitabu vya Wahindi chukua.
Hata ya Wahindi ukipata chukua soma.
Si kuna wengine watoto huko wanasomeshwa mambo ya Kihindi.
Wanakuita nani?
Niseme kidogo, mimi ni Alfred Kristo Mkristo.
Wanakuita nani? Alfred, Muislamu Kristo. Auliza swali.
Naweza kusaidia huyo kidogo. Kuna kitu alitaka kusema, labda hamkukielewa. Unaona sisi vile tumesimama hapa, huenda tunajua neno lakini hatujui fasi inapatikana wapi ama imesemwa wapi kwa Biblia. Huenda wewe unaelewa zaidi hii kitu inapatikana wapi. Sasa wakati mtu anaongea, huenda hata akashindwa kusema fasi, so asilaumiwe kwa sababu ameshindwa kusema fasi. Because some of us we are not good cramming, si wote tuna cram vizuri. So hiyo sio hiyo imefanya nikuje hapa.
Hakuna mtu nimelaumu, lakini sijalaumu mtu yeyote.
Yenye imefanya nikuje hapa ndio nataka kuongea sasa.
Swali yako weka
Mlisema mnaamini Yesu Kristo.
kabisa 100% Muislamu ndugu yetu.
Ya. Sasa swali langu ni hili. Je, yale yote yameandikwa kwa Biblia, everything yenye imeandikwa kwa Biblia, mnaamini ni kweli?
Biblia, kuamini Biblia hapo ndio kutakuwa uzito upande yetu Waislamu, kwa sababu Biblia hatujui ni gani unazungumzia. Kuna Implemanto tuko nayo iko na vitabu 73. Tuna hii iko na vitabu 66. Kuna African Bible iko na 99 books. Sasa which are you referring to?
Mimi naongelea hii yenye iko na 66. Mnaamini chochote kimeandikwa huko?
Na hii siamini kwa sababu hii ya 73 kwani ni ya shetani?
Hii nayo ni Biblia takatifu inaitwa.
Na imeitwa Biblia takatifu.
Kabla sijakuja 73, mimi na unajua sinauliza jangu sasa.
Ndio nikakwambia I don't believe in that.
Nauliza, kama mimi Mkristo, ngoja kidogo. Mlisema mnaamini Yesu Kristo.
Kabisa.
Si ndio nauliza kama Mkristo. Uliniuliza wewe ni Mkristo. Mimi kutoka utotoni nimesoma mambo ya Ukristo, shuleni nimesoma vitabu ni 66.
Oh, sio 73.
73 sijasoma. Si wewe ndio umesoma hiyo pande hiyo yako sasa.
Ni ya Catholic ndio hii Biblia.
Hiyo ya Katoliki pia mimi sitaki kuongea kitu ya mtu mwingine. Nyinyi ndio munielewe swali langu na munijibu kulingana na swali langu.
Hii ya 66 nakuelewa vizuri sana.
So according to 66 books yenye imeandikwa kwa hiyo Biblia ya 66 books, nasema mnaamini yote yameandikwa hapo ni kweli?
Nakuelewa vizuri sana. Siamini yote, naamini baadhi.
Haya, wacha tusome.
Naamini baadhi, si nimekujibu, siamini yote, naamini baadhi.
Sawa sawa.
Yeah. Huku niuliza why.
Tusome 2 Timothy 3:16.
Timotheo 3:16.
3:16 Timotheo wa pili. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Niendelee.
Haujamaliza bwana.
Na kwa kuwaonya watu makosa yao, na kwa kuwaongoza, na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo njema.
Achia hapo. Sasa kama muamini yote, na hii inasema kwa Kiingereza inasema all scripture is God breathed and is useful for teaching, rebuking, correcting and training in righteousness. Sasa mkisema amuamini yote, na hii inasema kila andiko limeandikwa liko pale kwa mafundisho. Sasa nyinyi mnafundisha watu nini? Na huyu mwenye mmesema aondoke hapa basi anasema ukweli.
Kwa pole pole, kwa pole pole. Siamini yote, nataka uniambie kama pia wewe unaamini yote Biblia. Unaamini yote?
Biblia chochote kimeandikwa pale naamini ni kweli kulingana na Mungu.
Tano hiyo hiyo Timotheo, usiende ingine, 5:23. Hiyo hiyo Timotheo, tulia kidogo.
Alafu jambo la pili, no, wacha nimalize.
Sasa utamaliza na umesema unaamini. Sasa nataka ni test kama unaamini.
Jambo la pili, ili andiko hii Biblia mwenye ameandika hii Biblia, umesikia imesema ni Mungu mwenyewe ametoa hiyo pumzi ya kuandika hiyo Biblia. Mungu mwenyewe.
Hajasema ameandika Biblia, hajasema Biblia, every scripture, sio Bible.
Sikia, sikia. All scripture is God breathed. All scripture.
Scripture not Bible. There is difference between Bible na scripture.
My friend. Preacher. Wacha tusome.
Ngoja, si umesema unaiamini. Bwana unaanza kuiogopa. Si umesema unaamini yote?
Naamini yale yenye yameandikwa huko, yale yameandikwa huko, hata kama yakiwa.
Yote, si ndio? Yote, si ndio? Aya 5:23. Hiyo hiyo Timotheo.
Inasema tokea sasa usinywe maji tu, lakini tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako na magonjwa yakupatayo mara kwa mara.
Kwa nini? Ndio tuende pole pole.
Yes, uliza, uliza.
So Biblia inasema kuanzia sasa watu wasikunywe maji tu, lakini watumie na nini?
Mvinyo, wale ambao ni wagonjwa. Kuna mtu mgonjwa ametajwa hapa, mgonjwa.
Ngoja kidogo. Ndio nataka tuende pole pole. So Biblia tukiona mtu amekuwa mgonjwa tunampatia pombe.
Hapana, si ati tukimuona. Haijasema tukimuona. Ngoja, ngoja,
Sasa mbona tena mmeanza kunini wakati ni ama tuondoe huyu tulete mwingine?
ngoja. Biblia haijasema, my friend, sikiza.
Si ndio nataka tudili na wewe.
Haijasema,
Mgani? Naye ni nini tu?
ngoja, ngoja. Haijasema tukimuona, haijasema tukimuona.
Rudia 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 pole pole.
Inasema tokea sasa usinywe maji tu.
Twende pole pole tu. Ukifundisha mtu, si ni mtu umekuja kufundisha, sione hata shida hii.
Tokea sasa usinywe maji tu, lakini tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako na magonjwa ya kupatayo mara kwa mara.
Asante sana. Pole pole, tunataka unieleweshe.
Niulize,
Inasema tokea sasa usinywe maji tu, lakini utumie na mvinyo kwa sababu ya maradhi yatakayokupata mara kwa mara. Sawa? Mvinyo kwanza ni nini?
tuseme ni pombe.
Asanti. Sasa ndio nikakwambia siamini yote, kwa sababu sisi Waislamu tumekatazwa kunywa pombe aina yoyote. Unaona? Sisi katika Uislamu tumekatazwa pombe. Ukumbuka tulikuwa tunaulizana kama naamini Biblia maneno yote, lakini Biblia inasema usikunywe maji tu, tumia pia na mvinyo kwa sababu ya maradhi ya kupatao mara kwa mara. Sasa mimi siwezi tumia pombe, ni haramu katika Uislamu.
Wewe unakunywa dawa
Dawa gani? Nategemea.
hii ya hospitali, ukienda hospitali unaambiwa kunywa dawa, huwa unakunywa?
Nakunywa dawa, nakunywa.
Basi unaweza ambia watu kunyweni dawa yoyote.
Mimi sijaambia mtu akunywe.
Mgonjwa unakunywa dawa, my friend, sikiza, unakunywa dawa kwa sababu wewe ni mgonjwa.
Unagonjwa, unakunywa ile dawa unatakikana.
Na hii mvinyo imesemekana hapa, kunywa, my friend, eh?
Ni pombe, amesema ni pombe. Sasa ngoja kwanza. Mvinyo ndio nakuuliza, ni pombe si pombe?
Huenda nimetumia Kiswahili ambayo si sahihi, lakini hata hiyo tutumie jina mvinyo, my friend.
Ni nini mvinyo?
Mvinyo.
Mjibu tu sione haya.
Ukiniuliza mvinyo, enda kwa dictionary utafute mvinyo, lakini tuelewane ya kwamba mvinyo ndio, enda kwa dictionary Mvinyo, unaona mzabibu, kuna mvinyo imetokana na mzabibu. Unaona? Mzabibu ni mti fulani ambao ilikuwa inatumika, inafinywa, inafinywa, inatoa maji, halafu hiyo inasaidia kwa no matter what, my friend, sikiza, hatuko hapa tutafutiri dictionary.
Ndio nimeuliza mvinyo ni pombe si pombe? Soma ya Kiingereza, soma ya Kiingereza, si uko na ya Kiingereza hapa?
Ngoja kidogo, hatutafsiri dictionary.
Bro, bwana unaogopa, naona unaanza kuogopa. Hatutafsiri, soma Biblia ya Kizungu uko nayo hapa.
Unajua, ngoja kidogo,
Si uko nayo ya Kizungu? Si ile ya 3:16 ametusomea. Hebu asome ya Kizungu ako nayo, atusomee the same verse. Timothy, the first Timothy chapter 5 verse 23. Hebu soma, usifiche.
wacha nikwambie. Ngoja kidogo, sifichi, sifichi.
Tusomee. Tusomee.
Kabla sijasoma, you are diverting the main important matter.
Soma tu mheshimiwa, sione haya.
Nataka turudi pale ya kwamba kabla unajua nyinyi mna divert mtu mpaka mnaenda mbele sana mpaka mnasahau ile ya kwanza, mnachanganya mtu akili.
Soma hiyo aya
Nataka tuelewane na nyinyi kabla mjaenda mbali.
Hebu ngoja kidogo, hebu ngoja kidogo. Na nimeona ujanja unaotumika hapa. Tulia, hakuna mtu nimechanganya. Kaka yetu alikuja akasema, nyinyi Waislamu mnaiamini hii Biblia? Nikamwambia naamini baadhi. Akatoa 3:16 na mimi nikamtolea moja ambayo siamini. Unanipata vizuri? Sijatoka kwa ile mada, ni ile ile. Sasa yeye anasema tuna divert kwa sababu nimemwambia hii ni Kiswahili imesema mvinyo, akasema hajui mvinyo. Nikamwambia kwa sababu ile ilisomwa kwa Kiswahili na ukasoma kwa Kizungu, uko nayo hapa kwa simu, tusomee the same verse kwa Kizungu, tusikie hawa watu wote wapate hiyo elimu. Unajua tusije tukawaficha, tuko 21st century.
Unaona,
Saa hii kudanganya watu ni ngumu. Watu wamesoma hawa vijana wengi graduate.
unaona.
Sasa soma hii ya Kizungu the same verse, alafu tuendelee tujue hii mvinyo kwa Kizungu wanahitaje.
Okay. Wacha tusome ni ngapi?
Pole pole. Bora vitu Timothy wa kwanza 5 verse 23. Pole pole tu. Mbona vitu vyepesi?
Timothy wa kwanza, Timothy wa kwanza
Kisa imeingia
5:23.
5:23.
5:23.
Pole pole baba.
Niko nayo hapa.
Wewe usitetee, labda unaonja. Usitetee kwanza, tumalizane na huyu. Atuambie kama inatumika. Tumalizane na huyu.
First Timothy
23.
23.
5:23. Okay. Nasema
Unaenda wapi? Si hapa.
23.
stop drinking only water and use a little wine.
And use a little.
Wine.
Ukiingia kwa club useme
Because of your stomach and your frequent illness.
kabisa. Kabisa hatuna shida. Ukiingia kwa klabu useme lete wine, wataleta juice.
My friend, unaona?
Haya, hakuna shida, hakuna shida, hakuna shida. Unajua sasa mmeanza kunini? Maji iko kwa club. Ukienda uitishe maji utapewa maji, na maji haileweshi, lakini wine ni pombe ambayo inalewesha.
Wacha nikuulize, wacha nijibu.
Sasa
Niko na uwezo wa kujibu maswali yako.
hakuna shida sana, watu wana ngoja kidogo.
Basi sikiza,
Huyu anasema ana uwezo, labda ni mchungaji.
basi sikiza, basi sikiza.
Sasa unaweza pewa si mchungaji.
Mimi si mchungaji.
Wine ni nini?
Basi sikiza, waini ni mvinyo, ile maji ambayo imetokana kwa mti fulani, imetoka kwa grapes. Kuna mti fulani unatolewa mzabibu, unatolewa matunda na ikifinywa hiyo maji inatolewa, ndio sasa wine, ndio inaitwa, ndio
Inaitwa divai hiyo. Inaitwa divai. Ile inatolewa katika grapes. Na swali ndogo, ukinywa hiyo maji ambayo inakamuliwa kwa grapes, unalewa hulewi?
unaweza lewa kulingana, unaweza lewa ikulingana na vile umeikunywa.
Si ati unalewa hulewi. Oh, so ni ule?
Unaweza kuwa mlevi,
So ni ule?
unaweza kuwa mlevi ukinywa nyingi, ukinywa nyingi, ukinywa nyingi na ukichua chochote ukinywa nyingi ni dangerous.
9:20 Mwanzo tuone ngoja. Ni dangerous hata ndani moja tunaona. Toa hii tu. Sina shida. Sina shida. Nataka tumalizie hii. Ngoja kidogo. Ukisema utumie kidogo, kuna watu wakienda kwa club anapiga chupa 6, ni kidogo kwake.
My friend, Biblia imesema utumie kidogo, usidivert hiyo kitu.
So inategemea udogo wako ni gani. Kabisa, kidogo ni size gani? You don't know.
Sawa?
Biblia inasema, my friend,
Kidogo kuna mtu ana haya 9:20 tusikie.
9:20 mwalimu wangu nasema
9:20.
Nuhu akaanza kuwa mkulima.
Tulia kidogo. Hata kuna mchungaji hapa anasema ukila ugali mingi unalewa. Sasa sijaiona mtu amekula ugali akalewa anaanguka barabarani.
tunafura tumbo.
Safiri 9:20
Nuhu akaanza kuwa mkulima,
Nuhu akaanza kuwa mkulima,
akapanda mizabibu,
akapanda mizabibu. Umeniambia ni hiyo maji inakamuliwa kwa mizabibu.
akanywa divai,
Akanywa divai, kwa sababu ikikamuliwa inakuwa ni hiyo divai.
akalewa.
Ala, kumbe ni kitu kinalewesha, na chochote kinacholewesha tunakiita pombe. Sawa? So inategemea
Hebu sikiza,
kwa mfano hakuna shida. Kwa mfano kabisa kabisa.
haijasema alikunywa kidogo na hakuwa mgonjwa,
Kwa mfano unaona glass moja, kuna mtu ni kidogo kwake, ka glass kamoja ama nusu glass, na kuna mtu ukimpa hiyo nusu glass atalala hapa jiani. So udogo inategemea na wewe na mwili yako iko namna gani. So kuna watu ambao wametumia ikawa mwili yake akipata glass 6 ndio kidogo kwake, na mwingine akipata nusu glass ndio kidogo kwake. So inategemea wewe unapimaje.
lakini
Tumebakisha sekundi, tunaenda kuswali.
Biblia imesema
Ikifika 6:30 tunaenda kuswali.
no problem.
Ya, tunaenda kuswali saa hii.
Na nyinyi ngoja kidogo bwana, hebu nyamaza kidogo.
Tumemalizia sasa. Ehe.
Kuna kitu huyu jamaa, kuna jamaa ameondoka hapa kabla sijakuja hapa, na kuna kitu amesema nikaona ni ukweli.
Sema jambo la mwisho maanake tunamalizia.
Kama muamini andiko lenye limeandikwa kwa Biblia, kama muamini hiyo kwamba yale yote yameandikwa ni ya kweli, haki ya Mungu, hata wao wenye mmesimama hapa tunaweza potezwa bure.
Kabisa sisi katika imani yetu hatuwezi ambia watu wakunywe, kwa sababu serikali ya Kenya inatumia pesa kuwatoa watu rehabilitation kwa ajili ya kunywa.
Acha nimalizie hapo. Tunapotezwa kabisa, maana Biblia imesema na nimeisoma.
So lazima tushirikiane na serikali ya Kenya tutangazie watu wasikunywe pombe. Hiyo tena hata chifu anatuunga mkono watu wasinywe pombe. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hiyo lazima.
Haijasema wakunywe pombe.